Ah, washanipiga ili sio harage la Mbeya. Harage la Mbeya linanoga hivi. Mwite bi mkubwa dogo. Bi mkubwa anakuita MWAISA. Mmenipiga ili sio harage la Mbeya, nalijua. Basi MWAISA, ngoja tuliangalie. Ni chumvi haijakolea ili harage la Mbeya. Najua watu wa kisukari hampendi harage lenye sukari chumvi. Umezungusha kwenye harage langu bi mkubwa. Eh, si ulisema sio la Mbeya, ni chumvi nasema haijakavi. Sasa ndio uingize kidole. Si na kadiri si una kisukari, suli sasa. Haya MWAISA, angalia kama kuna upendo wa kweli. We mai wangu, si ulikuwa babako sasa hivi. Haya mpenzi. Dia. We. Jamani, mapenzi uongo MWAISA. Ndio hivyo mdogo wangu, huna hela mapenzi yanakuwa ya ukweli. Yaani MWAISA, kungekuwa na kifaa cha kupimia mapenzi ya ukweli MWAISA, kila mtu angebaki anashangaa na papasa tu, uko wapi mai? Mai wangu umeenda wapi? Mdogo ziko after money, mnaka mapenzi ya kweli bongo soka po. Nikisha maliza chuo mdogo wangu, ndo time ya kuhaso, yani mazaga zaga matunda, karibuni masela, matunda nini? Ha, we MWAISA tulijua akishua. Alafu na yule demu anakuona yule ni name kwanza kausheni, chukueni matunda pita hivi. Sasa mpaka muite kila mtu MWAISA. Sasa MWAISA wewe, kumbe unauza matunda niko na msefu bi mkubwa weekend na nini. Chuchukulia sasa kule mazaga kushashika kwanza. Ndaka fijo, chukua hii. Tuongeze MWAISA mengine haya. Yaani MWAISA ukifika kafinjunga ukiwa bisho atujua kabisa kama unauza matunda hayo hayawahusu. Nyie chukua bidhaa pita hivi. Shika matunda MWAISA nipatie hilo. Yani MWAISA. Sasa unavyojifanyanga shua kishua isiyo najifanya ile wezi tuwezi tukaa tunaishi hivyo hivyo kinyonge, tuna ball na sisi. Chika kila kitu mazaka nini. Mataka matunda akausheni na nyinyi sasa imeisha hiyo MWAISA.
Aha, ngoja nimpige picha nimtumie pisi yake.